Alafu unajua Obinna ana roho chafu huyo mtoto Mjaluo.
Obinna.
Ana roho chafu huyo mtoto Mjaluo sana na kiburi. Wakiwa na huyo mtu wake wa mkono anaitwa sijui Dapperman.
Hapana. Eh.
Ana roho chafu huyo Mjaluo wakiwa na Dapperman.
Eh.
Waambie.
Shehe, mbona Obinna, si ulisema ni rafiki yako?
Waambie. Waambie Mungu wetu.
Eh. Mambo vipi Otongo hapa? Welcome back to SSTV. This is your online number one TV show here in Kenya. My good name is Curtis Lugard. Kama kawa, kama dawa, kama chawa. Niko hapa na Shehe Cassypool mwenyewe. Shehe, mambo vipi?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema, sifa na utukufu imrudie.
Una
Tunasema saum makbul.
Sauma.
Yeah man.
Ramadhani inakupeleka vipi?
Ramadhan inanipeleka vizuri kwa sababu unaona for the first time tulikuwa tunaongea juzi na mwanangu hapa Mashpul, tukasema kwamba Ramadhan imekuwa mzuri sana kwa sababu hata weather imetufavor, hakuna jua, tuko na weather mzuri ambao tunaweza kufanya kazi at the same time pia tunafunga tukitafuta uso wa Mungu, Allah.
Hakuna jua.
So tunashukuru sana, imekuwa fresh kabisa. Ni Ramadhan ambao mimi kwangu ni ya pili, na vile nimesema I am happy to experience Ramadhan ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Hivi kwamba mtu yote mwenyewe ambaye ni si Muislamu na ana experience Ramadan.
Yeah. Yes.
Kwa kiufupi, Ramadan ina generalize nini kwa Kiislamu?
Yeah. Ni mwezi mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi mtukufu ambao mandugu zetu kwa imani dunia mzima wanafunga na kufanya ibada.
Mwezi mtukufu.
Hii ni kujinyima vitu mingi, unajinyima vitu ambazo unapenda na kukuwa na kufanya ibada kwa wingi sana. So ni kujitolea, ndio muona maana yake sasa ukienda kama Zanzibar hakuna kitu inafanyika.
Zanzibar.
Ukienda Zanzibar hiyo, pale ni pure Islamic state, whereby watu wako purely the Islam, eh?
Ehe. Zanzibar, eh?
Zanzibar. So of course hapa tumejichanganya na walokole kidogo, lakini pia sisi tunafuata kanuni. Tunafanya swala tano kwa siku, tuna avoid maneno ya kugombana na watu, tuna avoid maneno ya matusi, tuna avoid vitu mingi sana. Ni kujinyima hizo vitu ili usongee karibu na Allah. So ndo hivyo, ndo Ramadhan.
Kabisa.
Yeah.
Haya. So juzi Shehe, tukitoka tu hapo kidogo, tumekuona pale ulienda kwa Obinna TV, the new studio, and ilikuwa pale and ukaapia tu kwa interview bila ruhusa yake.
Yes. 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 Yes.
Tukaona pale ulikuwa umempelekea kadi fulani ya event yako next yenye uta invite president, na akasema president akikuja
Yes. Yes. Yes.
atakupatia 500,000. President asipokuja utampea 500,000.
Yes. Yes. Unajua kwanza kwa dini yetu ya imani ya Kiislamu ni ya kwamba hatubet. I cannot bet.
Hakuna kubet.
So I cannot. Hata nilimwambia siwezi kubet naye. Nitampa tu labda kwa heshima na taadhima kwa sababu, lakini sio ati kusema ni kudea tu anadea, lakini sio ati kusema ati kwa sababu tunabeti, kwa sababu dini haituruhusu si kubet, dini haituruhusu kufanya vitu ambazo hazifai.
Na taadhima.
Lakini yote tano tisa ni ya kwamba binadamu anaweza kupanga ama anaweza kuwa na mawazo na fikira tofauti.
Tofauti.
Kutokukuja kwa rais kwa function yangu, labda saa ingine ameshikana, na ni kawaida. Rais sio rais wa Cassypool peke yake, ni rais wa over 40 million people in this country. Na yeye ana majukumu ya nchi ameibeba mabegani. Sasa sisi tulimuomba tu kwa heshima na taadhima kama anaweza kuja kwenye event yetu, na barua ikaenda kwa ofisi ya Ole Metito. Vile tunaongea na yeye, the president is aware about this function, lakini pia kuna mikakati ambazo ako nazo kama rais, na pia baada ya kufanya wide consultation, na nikapata kuongea na siku moja kwa nimeenda kuswali pale Magroove pale Karen, nikamkaribisha ndugu yangu tajiri Kosla.
Magroup. Kosla.
Ya Kosla ule, unajua Kosla mmoja tajiri.
Ah, namjua.
Nikamkaribisha nikamwambia ninafanya iftar pale Iconic Plaza. Kosla aliniambia jambo fulani ikanishika roho, akaniambia Cassypool, wewe ni rafiki yangu, sitakuja pale Iconic. Ila ukiniambia tunapelekea chakula watu wasiojiweza, nitakuja kwa sababu mimi nina chakula kwangu ni inapikwa na chef.
Na chef.
Sasa nakuja kufuturu nini pale Iconic Plaza? Unapata vile aliniambia? Hii ni maneno ya Kosla Imran, aliniambia last Friday nikimpelekea kadi, akaniambia Cassypool, Sitakuja, lakini ukiniita nije kwa kupeleka chakula ya msaada kwa mandugu zetu wa imani ambao hawajiwezi, nitakuja.
Nakupata? Nitakuja.
Unapata pointi?
Nakupata.
Nataka unisikilize kabisa.
Nakupata, Sheikh.
Akaniambia, I have food, I have chef in my house. So why should I come there, I eat, and then inani cost plate moja labda 6,000, na kuna watu inaweza kulisha zaidi ya hiyo 6,000, inaweza lisha zaidi ya watu 20 ama 10. Aliniingisha kitu kwa kichwa yangu. Nikaketi chini nikaamua, nikabadilisha, nikasema kwamba nataka kufanya sasa ya kuleta watu kutoka kwenye slum wakuje wapi? Wakuje pale kwenye 5 star hotel. Lakini watu 300 leo hii ukiwapeleka pale ni shilingi ngapi? Unapata per plate ni 6,000.
6,000.
6,000 ukipiga na 300 hiyo inamaanisha ni 2.1 million.
Million.
Unapatia pointi?
Nakupata.
Sasa kwa mawazo yangu nikakaa na baba yangu nikamuuliza Abdiweli pamoja na wale viongozi wote wenye tulikuwa nao, wakasema idea ya Khosla Imran ina make sense. Tupelekee watu ambao wana shida, na heri tulishe watu wengi kwa sababu watakuwa ni wengi, wafuturu, wafurahie. Sasa niko na hiyo mawazo, sijaamua bado. Niko na mawazo ya kubadilisha kauli ya kutokuifanyia pale, nipelekee watu ambao wanahitaji msaada ya chakula na wanaweza kuwa hawana pia hiyo chakula, na wafuturu na sisi zaidi ya watu 4,000 5,000, kwa sababu the same money applies to the same number. So hiyo ndo mawazo ambayo tumekuwa tukifikiria, na by kesho nitakuwa nakwambia I might be changing plans for Iconic Plaza.
Oh, unaweza badilisha mawazo?
Naweza badilisha. Yeah.
So ukibadilisha ni nini tuna expect next?
Expectation ya kwamba tunaenda kufanya sasa kwenye mitaa.
Oh, mtaani.
Tuchukue hiyo chakula tupelekee families kwenye mitaa, kwenye mageto, tuwape mandugu zetu na madada zetu kwa imani wafuturu na majamii zao na wawapikie kwenye mitaa. So that is what I'm planning. Lakini kesho kwa sababu nitakuwa na swali pale Magroove, nitakuwa pia nakutana na tajiri Khosla Imran, ndo kwa sababu yeye ndo alinichemusha ubongo, alinichemusha kichwa, na nikawaza ni vyema kweli tupate kufuturu na wanangu magetoni.
Magroove.
Yeah.
So Sheikh, unamaanisha you might change the plans of hosting President William Ruto kwa dinner pale ya iftar pale Plaza.
Yes.
Unaweza amua sasa uifanye msherehekee na watu pale.
Nimesema si ati I might.
You might.
I might not.
You might not.
But I might not, lakini kwa mawazo ambao na nairudia vizuri kulingana na vile nilipata kujadiliana siku moja, nimekurudilia, nilikutana na tajiri Khosla Imran pale Magroove akienda kuswali, nikamwambia nakupa kadi uje kwa iftar ambao ninapanga, ambao pia namkaribisha rais.
Rais.
Akaniambia, Cassypool, wewe ni rafiki yangu, sitakuja. Kwa sababu gani? Pale ni matajiri wako hapo, ukiniita nikuje kwenye kupeleka chakula ya msaada kwenye vijiji na vitongoji nitakuja. Sasa mimi nimeamua na after wide consultation pamoja na baba yangu Abdiweli wa BBS Mall, pamoja na rafiki yangu ambaye anaitwa Bingwa Abdiweli, pamoja na rafiki yangu ambao ni ndugu yangu Abbas Khalif, pamoja na Simon Mbugwa, tumeketi chini tumesema kwamba tuifanye 5 star, tunaipeleka magetoni watu wafurahie.
Wafurahie.
Sasa tunaitoa 5 star tunapeleka magetoni, yani tufuturu na wanangu magetoni.
Unapeleka ghetto. Magetoni.
Rais William Ruto ikimpendeza tufuate magetoni.
Wafuate ghetto.
Yes.
President wafuate ghetto.
Atufuate ghetto. Kwa sababu watu wetu, mandugu zetu kwa imani wengi wako magetoni. So we are doing for our brothers and sisters in Iman who are in Kibera, who are in Pangani, who are in Kamkunji, who are in Kariakoo, who are in Eastleigh, wenye wako Majengo, tufuturu nao by the way kwa pamoja.
Ancestors. Isli. Futuru nao.
Yes, so I think for the people wenye tuliwa invite, mandugu zetu kwa imani, ni ya kwamba tumebadili nia, na nimebadili nia baada ya ndugu yangu tajiri wetu Khosla Imran kusema ya kwamba hata kuja hata support ni inafanya nini, inaenda kwenye watu ambao ni needy family.
Pema. Imran. Yeah. Kwa street.
Na hiyo ndo Uislamu. Uislamu ni kuishi na watu kwa pamoja, kushare na mandugu zetu ambao hawajiwezi. Hiyo ndio dini ya Kiislamu, na hiyo ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufuturu na mandugu zetu ambao hawajiwezi.
Ya Kiislamu. Wa Ramadhani. We.
Hizi ni za ndani. Huyo ni shehe mwenyewe.
Za ndani, shekhe.
We, sasa shehe pia niliona pale niliona kuna jaribu kuongea na Obinna, utasema ukasema unaweza amua hata msherekee ni na ladies inakuja next week, ni this week tarehe 8 ni Women's Day.
Yes.
Pia mtasherekea watu pamoja.
Unajua sasa kwa sababu tarehe 8 ni Women Day na kwa sababu kuna mabadiliko, then hatutasherekea pale.
Ehe. Hamtasherekea.
Ne, of course hatutasherekea pale. Obinna atayarishe hela yake kwa sababu tukibadilisha bado tutakuwa na rais. Na bado nitaenda Ikuluni kufanya maokoto ya kupelekea.
Maokoto.
Ambia Obinna nimesema hivyo. Yeye shida yake alikuwa anasema akiliona na rais. Akiku? Sasa mimi nataka niambie Obinna, tayarisha pesa yako kwa vile nitaenda Ikulu kuona Rais William Samoei Ruto, kwa sababu tumetoa hiyo kitu kutoka 5 Star Hotel tunaipeleka tunaipeleka kwenye vitongoji duni.
Akikuona na rais. Mashinani. Ah.
Ninataka niambie ndugu yangu Obinna, prepare your money because your problem is not that the president will come or not.
Obinna. Aha.
Problem yake ni ya kwamba mimi nitakuwa na rais. Ni vile nimekuambia na ni very simple. Tumeweka uamuzi na tumecancel kwa sababu we cannot host over 300 people in 5-star hotel and the same money can be used to feed over 3,000 people in our slums.
Ehe.
So that is the logic behind it. So mimi ndo mwanzilishi na nilisema ya kwamba tutaihost hapo, na sasa tumeibadilisha kwa sababu tunasema hivi, the same money can feed over 3,000 to 4,000. Now mwambie atayarisha hela yake kwa sababu ataniona na rais State House. Ninakwambia na kurudilia, and this is now serious.
Ehe.
Mimi mwenyewe nitaenda kwa rais State House, tutapiga naye video, ata Oga Obinna ataona na tutamwambia Oga Obinna sasa atayarishe hiyo pesa yake, kwa sababu to be very honest, and I love the way our president anafikiria. Our president anapenda watu, anapenda watu, anaona there is no logic over 300 people to come at Intercon and enjoy, and yet there are so many brothers and sisters in the ghetto wenye wanahitaji chakula.
President.
So ni mimi kwa heshima yangu, kwa sababu nilikuwa nimemuinvite in Iconic Plaza Hotel na ndo tumechange, nimeibadilisha, tunaenda kuchukua the same amount kwa kuingia getoni, magetoni.
Umebadilisha.
Nitaenda kuona mzee wangu Abdiweli, nitaenda kuona mzee wangu William Samoei Ruto kwa State House, nitaenda kuona wale viongozi wengine na tutakuwa tunaenda magetoni. So ambia Oga Obinna kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, akishaona hiyo video ya mimi na mzee wangu tukiwa
Hekalu.
Ikulu, atayarishe maokoto.
Ikulu.
Hiyo 500 yake lazima ni ku
Unataka kula 500 ya Obinna?
si ndio hivyo?
Ah, shehe.
Ifikie Obinna. Alafu unajua Obinna ana roho chafu huyo mtoto Mjaluo.
Obinna
Ana roho chafu huyo mtoto Mjaluo sana na kiburi. Wakiwa na huyo mtu wake wa mkono anaitwa sijui Dapper Man.
hapana.
Ana roho chafu huyo Mjaluo wakiwa na Dapper Man. Waambie.
Shehe, mbona Obinna si ulisema ni rafiki yako?
Waambie. Waambie Mungu wetu. Unapata point?
Nakupata.
Ala si Kamau.
Ala si Kamau.
Na alali kwao.
Ehe.
Wala kuli kwao.
Ehe.
Ni wetu sisi wo.
Sisi wote.
Kiburi na madharau nitaipunguza.
Shehe, Obinna ako na kiburi vipi na ulisema ni rafiki yako?
Na kurudilia, ala si Kamau. Halali kwao. Hakuli kwao. Hatoki kijiji yao. Ataniona na His Excellency kwa Ikulu.
Na yeye kwa Ikulu.
Atayarishe hiyo 500 yake, nataka kuikula asubuhi saa 12 ya mapema, nakimbia naenda tarawih.
Vizuri, uko sawa.
Hiyo unajua ni nyama.